Tumeanza semina hizi za wanawake mahali hapa. Ninamshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili yako, kwa kuweza kukupa nafasi na kibali cha kuja kulisikia neno lake asubuhi ya leo. Watu wengi wanapojua kwamba ni mikutaniko ya wanawake, wanafikiri tunakuja kufundishana kitchen party. Sisi sio wanawake tulioitwa kufundisha kitchen party. Sisi ni wanawake tulioitwa kuja kuzisema sifa za Mungu. Ni wanawake ambao tumechoka kutumikishwa na shetani. Ni wanawake ambao tumechoka kutoa machozi. Ni wanawake ambao tumelikusudia jina la Mungu kututoa mahali na kutupeleka mahali. Haleluya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ya kwamba wanawake wale wanaongea vitu gani. Tunaongea habari za mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Huduma ya uwezo wa mwanamke ni huduma isiyofungamana na dhehebu lolote. Ni huduma isiyofungamana na dini yoyote. Ni huduma ambayo inamtegemea Mungu peke yake, na ni huduma ambayo Mungu ametupa neema ya kukutana kama wanawake ili tuweze kujitambua na kuweza kujielewa ya kwamba kwa nini Mungu alituumba wanawake. Mtu anaweza akasema nini maana ya uwezo wa mwanamke? Tunapatikana katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo imewapasa wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji wala wenye kutumia mvinyo, bali wawe watu wanaofundisha mema, wao wanaofundisha mambo mazuri, ili wapate kuwatia wanawake vijana akili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi na maono makubwa ambayo Mungu ametupa, tuweze kuwatia wanawake akili ili waweze kuwapenda waume zao. Sema amina. Kuwapenda watoto wao, kuwa wasafi. Aha, nimesema kuwa wasafi. Kufanya kazi nyumbani mwao. Narudia tena, ni kazi hiyo Mungu ametupa, kumwambia mwanamke anatakiwa kufanya kazi nyumbani mwake, lakini pia kuwatii waume zao. Na hatutoki hapo. Yaani tumejiconnect na hilo andiko na tunatembea ndani ya hilo andiko. Na hayo ndiyo mafunuo ambayo Mungu ametupa kutembea nayo kama huduma ya uwezo wa mwanamke. Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa 8 ndipo tulipoanza kitu hiki kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam. Huduma hii sasa hivi ina miaka 11. Unaweza ukashangaa sana. Ina miaka 11. Lakini tulikita sana mikoani, wilayani na vijijini. Ila saa hii Mungu ametuambia ya kwamba turudi Yerusalemu. Tuanzie Yerusalemu, mahali ambako Mungu ametupanda. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam hii ni semina yetu ya pili. Pige tu Yesu makofi. Na kukutanisha wanawake kama hivi kwa ajili ya kusudi la Mungu sio kitu rahisi. Wala shetani hapendi. Lakini shetani tumemwambia tutakupa kichefuchefu mpaka uchanganyikiwe. Na tupo kumpa kichefuchefu shetani. Haleluya. Maana alituchefua sana wakati hatujajitambua. Lakini maadamu tumejitambua, ni wakati wa kumtengenezea kile kichefuchefu ambacho atajuta kumtambua mwanamke. Haleluya. Jumamosi yetu ya tarehe 1 tulianza na somo linalosema uwekezaji wa Mungu ndani ya mwanamke. Uwekezaji wa Mungu ndani ya mwanamke. Nilisema ya kwamba mwekezaji ni yule mtu anayeweka kitu mahali ili kiweze kuzaa zaidi ya kile alichokiweka. Ni mtu anayeweka kitu mahali Ili kiweze kuzaa, kumletea faida, kiweze kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye mtu anaitwa mwekezaji. Na hakuna mwekezaji yoyote anayeenda kuwekeza mahali penye hasara.
Ya, kweli.
Mwekezaji yoyote anawekeza mahali ambapo anajua pana faida.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mwekezaji anawekeza mahali penye hasara, ujue akili yake haina akili.
Kabisa.
Yaani nimesema hivyo hivyo nielewe.
Ndio.
Mwekezaji anayewekeza mahali pasipozalisha, akili yake inakuwa haina akili.
Ndio.
Mwekezaji yoyote anayewekeza kitu mahali, anawekeza mahali ambapo anajua nitapata faida.
Yeah.
Anawekeza mahali ambapo anajua nitaongezeka.
Yes.
Anawekeza mahali ambapo anajua hapa nitakapowekeza sitakuwa jinsi nilivyo, nitakuwa mtu wa tofauti.
Amen.
Hiyo nazungumza uwekezaji wa wanadamu. Lakini upo uwekezaji wa Mungu.
Amen.
Upo uwekezaji wa Mungu ambao ameamua kuwekeza ndani ya mtu anaitwa mwanamke.
Amen.
Ninapozungumza uwekezaji wa Mungu, ina maana ya kwamba Mungu alimtazama mwanamke, akaona, akagundua nili udongo lenye rutuba, nikiweka mali zangu hapa zitazalisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akagundua ya kwamba huyu mtu ni mtu ambaye anaweza kuniletea zaidi ya kile nilichoweka. Ndio maana akaamua kuwekeza kwa mwanamke. Sio kwamba kwa wanaume hajawekeza, amewekeza. Lakini mwanamke amewekezewa zaidi kuliko mwanaume.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo Mungu aliwekeza vitu vingi, mimi nimevitaja tu vinne. Aliwekeza usaidizi ndani ya mwanamke, akawekeza ulinzi ndani ya mwanamke, akawekeza ujenzi ndani ya mwanamke, lakini akawekeza pia uzalishaji ndani ya mwanamke. Yaani Mungu akitaka kujiongeza, Mungu akitaka kuzidi, anamtazama mwanamke. Anamtazama mtu anaitwa mwanamke. Ndio maana alimwekea hata ile nguvu ya kuweza kuzaa vya mwilini. Sio kwamba unaweza ukazaa vya mwilini tu, hata vya rohoni unaweza ukazalisha. Ina maana Mungu akiamua kuzalisha mambo yake duniani, anakwenda kwa mtu anaitwa mwanamke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke ambaye unajua ya kwamba wewe umewekewa uwekezaji ndani yako, ni lazima akili yako kwanza ifanye kazi vizuri sana. Tunaona ya kwamba Mungu ametupa huo uwezo wa kuzaa, si ndio?
Yeah.
Lakini sikuna wanawake wanatoaga watoto, wanatupa, si ndio? Au anamzaa miezi 9 na mnyonga. Akili
Haina akili.
yake haina akili.
Haina akili.
Akili yake kama ina akili, akajua uwekezaji ambao Mungu ameweka ndani yake wa uzalishaji, atakitunza kile alichompa Mungu, hata kwa mazingira magumu kiasi gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ili mtu awe awe amewekezewa vile vitu vizuri na akaweza kuvifanyia kazi, ni lazima huyu mtu awe na kitu kinaitwa utii. Awe na kitu kinaitwa utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoona ya kwamba kitabu cha Mwanzo kinapomzungumzia mwanamke Eva, ya kwamba alitolewa kama msaidizi. Alipotolewa kama msaidizi, kuna namna fulani hivi alikosa utii. Na nimekuja kugundua kwa nini Mungu alimtaka mwanamke awe mtii, kwa sababu ya vile vitu ambavyo ameviweka vingi sana ndani yake. Yale madini ambayo Mungu ameyaweka mengi sana ndani yake. Mungu akagundua kwamba asipokuwa mtii atanipanda kichwani.
Kabisa.
Kwa hiyo amri kubwa aliyompa akamwambia kwamba lazima awe mtii. Tunaona ya kwamba mwanamke wa kwanza kutuletea kasheshe alikuwa Eva.
Ndani. Na huyu shetani alipotaka kuja kuuharibu ulimwengu, hakwenda kwa mtu aliyepewa maagizo. Hakwenda kwa mtu aliyepewa ujumbe. Alimfuata mwanamke. Kwa sababu gani? Alijua mwanaume ni mdhaifu sana kwa mtu anaitwa mwanamke. Mwanaume ana udhaifu kwa mtu anaitwa mwanamke. Kwa hiyo alijua zile siri ambazo Mungu amempa lazima atakuwa amemsimulia mke wake. Na kwa sababu mwanaume hana nguvu ya ushawishi, shetani angeweza kumwendea mwanaume. Lakini kitu cha ushawishi hakiko ndani ya mwanaume, kiko ndani ya mwanamke. Ndio maana tunaambiwa shetani ni mwerevu sana. Akaondoka moja kwa moja akamfuata Eva. Alafu alivyofika pale, ukweli alikuwa hajui. Akaenda akasema eti Mungu amewaambia matunda yote haya myale. Eva akaanza kujifunua mwenyewe, akaanza kujielekeza pale. Alipojielekeza akamwambia no, ukila hili tunda utafanana naye. Na mwanamke akawa anataka kufanana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kilichofanyika, mwanamke alitoka akaenda kumpa lile tunda Adamu. Adamu yeye aliyepewa ujumbe hakukataa, na yeye akala. Ni kutokana na nguvu ya uwekezaji yenye ushawishi iliyoko ndani ya mtu anaitwa mwanamke. Napenda sana nikutambulishe mwanamke, wewe ni nani,
Amen.
ili usikae kizembe, usikae kiasara.
Amina.
Umefungiwa mabomu ya nyuklia, zaidi ya mabomu ya nyuklia ndani yako. Mwanamke akisimama mahali popote, hakuna jambo linaweza kuharibika. Mwanamke yuko tayari kufa au kupona kwa ajili ya kutetea kitu anachotaka kukitetea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba uwekezaji ambao Mungu aliuweka ndani ya mwanamke ukaanza kuvamiwa katika bustani ya Edeni. Yakatokea mavamizi. Na mahali popote yanapotokea mavamizi, mahali hapo panaenda kuharibiwa. Mwizi anapoenda mahali haendi kucheka na yule mtu anayemwendea, haendi kupiga naye story, anaenda kuchinja, anaenda kuharibu, anaenda kuua na kuangamiza. Haleluya. Tunaona ule uwekezaji ambao Mungu aliuweka ndani ya mwanamke ukaenda kuvamiwa kwenye bustani ya Edeni. Mwanamke akaanza kuibiwa vile vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu. Leo wakati naandaa somo hizo wiki chache nyuma, nikasema ya kwamba siku ya kwanza nilikuwa kama naweka msingi. Kwa hiyo nilitoa vipengele vichache vichache ya kwamba mwanamke ni msaidizi, mwanamke ni mjenzi, mwanamke ni mlinzi, nikavimega juu juu. Lakini leo nikawa nimesema ya kwamba ninataka sasa kuja kumwelezea mwanamke aliye msaidizi kwa undani. Tukimzungumzia mwanamke aliye msaidizi kwa ndani, tunaweza tukachukua wiki nzima.
Amina.
Haleluya. Tukimsema mwanamke aliye msaidizi. Lakini wakati naendelea kuliandaa hilo somo, Mungu akaniambia no. Huwezi ukamfundisha mwanamke aliye msaidizi wakati moyo wake unavuja damu. Nitakapoanza kuzisimulia habari za kwamba mwanamke wewe ni msaidizi, nitaanza kukuambia habari ya kumpenda mume wako, si ndio eh? Kumpetipeti, kumtii kama hivi tunavyosema. Lakini huwezi ukayaongea maneno haya kama moyo wa huyu mwanamke umeumizwa, kama moyo wa huyu mwanamke unavuja damu, kama moyo wa huyu mwanamke unalia. Ukimwambia kitu chochote hawezi akakuelewa, hawezi akakusikia. Unamwambiaje ampende mume Majibu mabaya na mume wako. Sifa yako ya usaidizi haiwezi ikapotea kwa mitikisiko iliyoko ndani ya nyumba yako. Kwamba mimi ni msaidizi, mimi ni msaidizi. Yaani hata kama mimi ni mtoto, kwamba ni msaidizi, nimezaliwa wa kike, ni msaidizi. Si mmemwona Sara nimemsimamisha hapa? Ni msaidizi yule. Haleluya. Hata kitoto kiwa kidogo kiasi gani, lakini madam ni cha kike ni kisaidizi.
Ndio. Amen.
Kwani simba akiwa mtoto
Ni simba.
ataitwa paka?
Hapana, ni simba.
Simba.
Simba akiwa mtoto anaitwa nani?
Simba.
Yaani shetani ameze wembe. Tosha.
Amen.
Haleluya. Maana hizi nyingine waga ni hila tu.
Ya.
Simba akiwa mtoto bado ni simba.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na mwanamke hata kama kakizaliwa katoto kakike kadogo bado ni kasaidizi. Hata kama unapigwa ngumi ndani ya nyumba bado ni msaidizi.
Amen.
Hata kama unatukana matusi ya namna gani, wewe bado ni msaidizi.
Amina.
Haitabadilisha sifa zako za kuitwa msaidizi.
Amen. Amen.
Lakini Mungu ameniambia, Betty, kaseme na watoto wangu. Kazungumza na watoto wangu. Nilisema siku ya kwanza Mungu amenituma kumtengenezea mwanamke ambaye ni jeshi.
Yes. Sawa.
Tumekaa tumeitwa wanawake, lakini tumekuwa kama sisimizi. Tumekuwa kama mateja. Kulingana na mazingira tunayokutana nayo, kulingana na magumu tunayokutana nayo. Mungu ameniambia, Betty, nitengenezee mwanamke ambaye ni jeshi.
Amina.
Mwanamke ambaye hata akiona magumu yamekuja kiasi gani, huyo ni komando. Hawezi kuyakimbia majaribu, hawezi kuyakimbia matatizo.
Amen.
Atasimama kama mwanajeshi, atapigana kiume.
Amina. Hallelujah.
Ulishawahi kuona mwanajeshi anakimbia vitani?
Hata siku moja, hata mguu kikatika.
Iko hivi.
Ndio.
Unajua hii nchi ya Tanzania inalo jeshi la ulinzi na usalama.
Ndio.
Lakini hili jeshi la ulinzi na usalama limegawanyika katika ngazi mbalimbali.
Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna askari kanzu, hebu sema askari kanzu. Wewe sio askari kanzu.
Amen.
Askari kanzu ni wale wa ngazi ya chini sana wanaofuatilia wale wa machinga.
Wa virungu.
Ni wale wasiokuwa na zana zozote zaidi ya kirungu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hao tunawaita maaskari kanzu. Lakini liko jeshi la polisi
Ndio.
linaloangalia usalama huu wa kawaida huu.
Raia na mali zake.
Vibaka, majambazi jambazi wanaobomoa nyumba, watu wanaotukana tukana matusi. Huyo ni askari wa kawaida. Lakini kuna field force.
Ndio.
Huwa tunasema fanya fujo.
Uone kasheshe lake.
Yaani wao uwaga wana vizana vyao vyekundu kabisa, yani vikofia vyao viko hapa juu vinaonyesha nini? Danger. Haleluya. Lakini wakitoka field force kuna watu wanaitwa wanajeshi. Wakati sasa
Ndio.
vurugu vurugu zimeshindikana, uvamizi unataka kuingia ndani ya nchi, anatolewa mtu anaitwa mwanajeshi. Wao wanakaaga akiba.
Ndio.
Ndivyo ulivyo mwanamke. Mungu amekuweka kama akiba ya kwamba mambo yakishindikana kabisa, anamuinua mtu anaitwa mwanamke. Ukishasikia jeshi limeingia barabarani,
Ndio, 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 ndio.
funga mlango wako, kaa ndani. Sasa Mungu amenituma nimtengeneze mwanamke jeshi, na mwanamke huyo ni wewe, ambapo ukienda mahali, tukipika tukapikika mahali hapa, pole mtumishi wa Mungu, nayo ni baraka tu. Haleluya. Tukikaa tukipika tukapikika, ukisimama mahali shetani ataisoma namba. Na niliongea mahali fulani nikasema sasa hivi hatakiwi kuisoma namba, Mtimulie vumbi.
Vumbi.
Timua nini? Kiasi kwamba hata hiyo namba ashindwe kuisoma. Haleluya.
Amen.
Namzungumzia mwanamke ambaye Mungu amenituma nimwandae.
Amen.
Na kwa nini tunatakiwa kuandaliwa hivi? Nimesema tuko kwenye nyakati za mwisho.
Ndio.
Mungu anataka kulichukua kanisa lake. Kama ambavyo injili ilianza kuhubiriwa na wanawake, utakuwa hujasikia. Watu wanafikiri watu walioanza kuhubiri injili ni wanaume. Sio wanaume, ni wanawake. Nasema hivi, ni wanawake.
Amen.
Wanawake makomando. Wanawake wanajeshi. Martha, Mariam na Magdalena walipokwenda kaburini, mwanamke mtu wa ajabu kweli.
Ndio.
Eti kaburi limewekwa jiwe kubwa. Haogopi wala hawajui nani atatutolea jiwe, lakini wao ti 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 ti.
Ndio.
Wapi tunaenda kumpaka Yesu mafuta?
Aogopi
Nani atatoa jiwe?
itajulikana huko huko.
Haleluya! Ni kama ambavyo mahali unapopitia asikutoe mtu yeyote. Watakapokuuliza waambie itajulikana mbele kwa mbele ya kwamba naenda kuibukia wapi, itajulikana mbele ya safari. Ya kwamba ndoa yangu itakuwaje, itajulikana mbele ya safari. Ya kwamba watoto watakuwaje, itaibukia mbele ya safari. Mbele kwa mbele mwanamke, nakwambia mbele kwa mbele.
Ndio, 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 ndio.
Ikainuka ile mwanamke imebeba manukato, inaenda kuupaka mwili wa Yesu mafuta.
Aha. Ndio.
Wanafika pale wanakuta jiwe halipo tena. Nakwambia hivi, kufumba na kufumbua, hilo pito unalopitia unashangaa malaika kalimaliza. Hilo jaribu unaloliendea unashangaa mzee wa siku ameliyeyusha. Kufumba na kufumbua, haleluya! Unaogopa nini? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Nisaidie kumwambia shetani hayanihusu. Rudia tena, mwambie shetani hayanihusu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ambavyo wale wanawake walivyotoka wakaenda kuambia watu, jamani Yesu kafufuka. Huo ndio uinjilisti wa kwanza.
Ya. Ya. Ya.
Ukweli? Ujue naongea na watu wenye madigrii yao hapa. Unaelewa eh? Wanaijua Bible vizuri, unaelewa eh? Wanakuambia ni ukweli wa kihistoria. Wakakuta mwanaume hayupo, wakatoka wakaenda Petro, Yohana, Yakobo. Eti wanaume na akili zao na suruali zao wamejifungia ndani wanatetemeka. Ta, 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 ta. Wanawake wanaenda wanamwambia usiogope, Yesu amefufuka, tumeenda kaburini, Yesu hayupo. Wanaume wanashangaa shangaa, hawaelewi nini kimetokea, wamekaa ndani wanaogopa, wakati wanawake,
Ndio.
haleluya, wanawake wanaenda kuwapasha habari wanaume.
Aha. Wainjilisti.
Alafu wanaume sasa ndio wananyanyuka vifua mbele.
Ndio, ndio.
Lakini asingekuwepo mwanamke, wasingepata habari, wasingepata taarifa, maana walikuwa wanaogopa. Ngoja nikwambie mwanamke, mwanaume huwa hawezi kuhimili mambo makubwa. Mwanaume huwa hawezi kuhimili vishindo. Anayeweza kuhimili vishindo ni mtu anaitwa mwanamke. Sikia, popote penye mafanikio ya mwanaume, nyuma yuko mwanamke. Hiyo sio misemo ya mitaani. Mungu amewekeza vitu vya ajabu sana ndani yako mwanamke. Natamani tu jijue, natamani tu jielewe. Ndio maana Mungu amesema watie akili hawa watu. Na siku za mwisho, siku za kanisa kunyakuliwa, mwanamke atanyanyuliwa kwa kiwango cha hali ya juu sana kuhubiri habari za Yesu kwa ajili ya maandalizi ya kanisa.
Unaweza ukashangaa hivi, mbona siku hizi kila mahali semina za wanawake, semina za wanawake. Hauko rohoni wewe. Haujui majira na nyakati wewe. Yule mwanamke aliyepeleka injili wakati Yesu kafufuka, ndio huyo huyo anaibuka kusema Yesu anarudi. Nasema ndio huyo huyo anaibuka kusema Yesu anarudi. Ndio huyo huyo ambaye umekaa kwenye kiti, wewe ndio kumwambia ndugu yako ya kwamba Yesu anarudi. Ndio maana hatuwezi kutulia. Ndio maana hatuwezi kukaa. Tunaacha kazi, tunaacha biashara, tunaenda kumwambia mtu Yesu anarudi. Jiandae. Jiandae. Waingereza wanakuambia sasa hivi ni wake up call. Nimekuambia Kiingereza kukuonyesha msisitizo. Huu muda ni wa ile kengele ya kukwambia amka. Sio muda wa kulala. Na ndio maana wiki iliyopita, mwezi uliopita nikakwambia hivi, na ile siku ikifika hautaulizwa ulimpendaje mume wako. Hautaulizwa ulimpikia nini mume wako. Utaulizwa kazi niliyokutuma, umemaliza kazi? Nionyeshe kazi niliyokutuma. Anakuita Evelyn, njoo hapa. Haji kukwambia ulimpikiaje mume wako, haji kukwambia ulimfuliaje nguo, anakuja kukwambia nionyeshe kazi. Kazi. Nionyeshe kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Mungu alipokuwa ananiambia nimtengenezee hili jeshi, akaniambia Betty, watu hawa niliwaweka mahali lakini hawapo. Hawapo mahali nilipowaweka. Ule uwekezaji wangu nilioweka ndani yangu haupo tena. Waambie hao watu wanirudie mimi. Andika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 na wa 13. Yoeli 2:12 na 13. Akasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Rarueni, rarueni wala sio nini? Alafu mkafanye nini? Mkanirudie mimi. Rarua moyo na wala sio mavazi. Saa hii nikasema wiki iliyopita nikasema ya kwamba saa hii sio wakati wa kufanya kazi ya Mungu kwa mbwembwe. Saa hii sio wa kufanya kazi ya Mungu kwa vituko vituko. Saa hii sio ya kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu ulegevu, kwa lele mama. Waliowahi asubuhi mahali hapa wameona. Saa hii ni saa ya kuomba sana. Saa hii ni saa ya kuto kuangalia mazingira.
Yes.
Mbwembwe nyingi. Mbwembwe nyingi kweli. Mnaenda kanisani, nakwambia wakati mwingine tena sisi wanawake ndio tuna mambo. Lazima uvae sare, lazima, lazima. We sare mimi naitoa wapi? Tunazuia watu wengine wasije kusikia neno kwa ajili ya masare.
Sema, sema.
Nakwambia saa hii sio injili ya kuleta mbwembwe. Mbwembwe ni uzamani, zilipendwa. Saa hii sio saa za kubembelezana. Oh haleluya. Wewe kama uko kwenye njia ya kuelekea mbinguni, chapa mwendo twende. Wale wanaoacha safari waache hapo, wewe chapa mwendo Lakini najua iko fimbo ya chuma ambayo itarejesha mtoto wangu. Hawezi kwenda jehanamu, ataenda katika uzima wa milele. Ninachokifanya, namchukua mtoto nampeleka msalabani, mimi nachapa mwendo. Namchukua mume namweka msalabani, mimi nachapa mwendo. Maana neno linaniambia, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Raha nafsini hapo.
Haleluya. Haleluya. Tunaishi kwenye nyakati za mwisho mno. Huu sio wakati wa kulemba mwandiko. Mwalimu anasema wakati wa imla hakuna kulemba mwandiko. Mwandiko unalembwa wakati unaandika vitu vya kawaida. Hiki ni kipindi cha imla. Yesu ameiachilia imla duniani. Usiulembe huo mwandiko wako. Andika kisomeke. Basi. Lakini kwamba A imegeukia huku, B imeenda huku, haituhusu. Maadamu inasomeka baba ni baba, hata kama umechalaza kiasi gani. Huu sio wakati wa kujilembesha lembesha mwandiko. Anasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kuomba na kwa kulia. Tulalue mioyo, lakini sio nini? Sio mavazi. Sasa ninakuja. Mungu wakati ananiambia, Betty, hawa watu unataka uwafundishe habari za usaidizi. Mioyo yao hawa watu haiko sawa. Mioyo yao hawa watu imeumizwa. Ili twende vizuri na hili darasa, ni lazima tutengeneze kwanza nini? Mioyo. Nakumbuka nilikuwa ninaomba, nimepiga magoti chumbani kwangu na sujudu. Akaniletea mfano wa gari na dereva. Kwa hiyo navyoliona lile gari linakwenda, nauliza nini maana yake hii? Nikiwa na sujudu nimepiga magoti, akaniambia haya ni maisha ya mke na mume ndani ya nyumba. Mwanaume ni dereva, gari ni nyumba, na mwanamke ni injini ya gari. Aliniambia mwanamume ni dereva, gari ni nyumba, ni familia, na injini ni mwanamke. Nikanyanyuka nikawa nachukua karatasi naandika huku nikiwa naomba. Akaniambia ya kwamba niliposema mwanaume ni kichwa, ni kama hivi unavyoona anaendesha gari. Gari kama halitaendeshwa, nyumba kama haitaendeshwa na mwanaume ambaye ni kichwa, ina maana mambo yatakwenda kombo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyumba ikaeje, mwanaume ndio anajua, mwanaume. Yaani kwamba ni seti vipi nyumba yangu kama nyumba, lakini namna ya kuendelea ile nyumba. Naomba msogeze mbele, ni mtumishi wa Mungu huyo. Karibu pastor. Asogee huku mbele. Kwa hiyo akaniambia ya kwamba unapoliona gari na dereva amekaa, dereva yuko comfortable kwa sababu engine inafanya kazi vizuri.
Hallelujah.
Dereva analiendesha gari halizimiki njiani kwa sababu engine inafanya kazi vizuri.
Amen.
Akaniambia Betty, mwanamke yeye ni engine ya nyumba, mwanaume yeye ni dereva, mwanamke ni engine. Lakini akawa anaendelea kunitafakarisha ya kwamba je, kitu gani kinachosababisha engine isifanye kazi? Kitu gani kinasababisha engine isifanye kazi? Nakuja kwenu wanawake, si mna magari? Hata kama una bodaboda ina engine.
Hata kama unayo ya jirani, si unaisikia inaunguruma.
Ina engine. Viko vitu vinasababisha engine isifanye kazi. Sasa mimi navisema vya kwangu ambavyo navijua, lakini tutaenda kufanya homework nyumbani.
Tusaidie.
Haleluya. Nilisema ningemtafuta fundi gere Niacha. Kienda kwa fundi gereji atakueleza kwa nini injini huwa haifanyi kazi au inakufa. Utasikia gari yako ime knock engine. Ime knock engine. Leo Kiingereza kinapanda, watu wa Mungu. Hallelujah. Injini inafeli kulingana na uendeshwaji mbovu wa gari. Umenisikia? Injini inafeli kufanya kazi kutokana na uendeshaji mbovu wa gari. Dereva kama hayuko makini kuendesha gari, injini lazima inoko. Dereva kama hayuko makini kuifanyia gari yake service, oh, ho, ho. Kutoa injini, kutoa ile oili chafu na kuweka oili safi, injini yake lazima ife. Kumbuka injini ninayoizungumzia hapa ni mwanamke ndani ya nyumba. Na kumbuka dereva ni mwanaume. Mwanaume akishindwa kumpeleka vizuri huyu mwanamke ndani ya nyumba, injini ina knock. Injini ina knock. Hakuna kitu kitafanyika ndani ya nyumba. Utapikiwa chakula kilichojaa maji mengi kweli. Hautawekewa maji bafuni. Injini haifanyi kazi. Tunaelewana watu wa Mungu? Natamani kundi la wababa lingekuweko hapa, lakini walioko watatuwakilishia ujumbe. Walioko watatuwakilishia ujumbe. Dereva wa gari ni mwanaume. Mwanaume unavyoliendesha gari lako lazima uwe unalifanyia service. Sema service. Gari linahitaji service ili lifanye kazi vizuri. Na utazielewa tu hizi service zenyewe. Wewe unaniweka nyumbani mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka hujanitoa out. Kwani vipi? Inahusu. We Januari mpaka Disemba umekaa humo ndani haujawahi kutolewa hata kupelekwa Mlimani City. Msitufanyie hivyo. Wababa, msitufanyie hivyo. Haleluya. Kuna outing nyingine hata za kwenda kwenye maseminars. Ukasema umchukue mke wako basi mwende kwenye semina. Hakuna. Umemfanya kama vile yani ni tambala la deki. Ndio maana yake. Umemfanya kama tambala la deki. Umesahau kwamba hiyo ndio injini ambayo inatakiwa kuliendesha hilo gari. Taratibu injini inaanza. Taratibu injini inaanza kuchoka. Taratibu. Kuna siku utawasha gari utasikia di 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 di. Unasema hili gari sijui lina shida gani? Fundi fulani njoo hapa. Fundi anakuja anakuambia ya kwamba bosi wangu gari halina shida isipokuwa wewe unaonekana hili gari hukuweka maji. Limechemsha. Gari halikuwekwa maji hili. Hamna shida yoyote. Kwa hiyo ubovu wa hiki chombo umetokana na wewe kutokuwa makini. Wanaume wanatakiwa kuwa makini sana kuangalia namna ya kuliendesha hili gari ili lisiweze kuua engine. Nisaidieni wa baba. Haleluya. Lazima nianzie huku kwanza ili twende nakoelekea. Mama amefika mahali moyo wake hauwezi kwenda, hawezi kujua balanced diet huko ndani ya kumwandalia mume wake kwa sababu injini hii imechoka, haifanyiwi service. Dereva anaendesha tu gari, Panda mpaka iwe na four wheel. Nilienda kwa mtumishi wa Mungu kupeleka injili, Pastor Martha. Pana mlima pale. Siku ya kwanza nikaling'ang'aniza gari, likapandisha, likashusha, likapandisha tena. Kesho yake, kwa sababu ni dereva makini, pastor ananiuliza, hujaja na gari? Namwambia no, nimekuja nayo, nimeiacha kule. Kwa sababu hivi vilima hivi, kwa nguvu ya gari yangu naiumiza gari. Naiumiza nini? Tusaidieni wanaume, tusaidieni. Nyie ni madereva katikati ya nyumba. Lazima muwe mnaangalia ya kwamba huu mlima natakiwa kumpandisha au huu mlima hatakiwi kupanda.
Amina mama.
Mwanamke anatwishwa mizigo ambayo
Mama hapo sasa.
moyo unashindwa kuhimili. Mwanamke anabebeshwa mambo ambayo moyo unashindwa kupiga.
Hallelujah.
Mwanamke kama injini ya gari, lazima na wewe uanze kujitambua ya kwamba mimi ni injini.
Yeah. Amen.
Na kama wewe ni injini, fika mahali ya kwamba sasa natakiwa kutulia na kuanza kujichunguza kama injini ya gari.
Amen.
Wewe kama mwanamke, ndani ya mwili wako una kifaa kinaitwa moyo. Una kiungo kinaitwa moyo. Moyo ukifeli, uhai hamna. Moyo ukifeli, hakuna maisha. Nimetoka kwenye mfano wa gari na injini. Nimetoka. Wababa wametusikia. Ninakuja kwako mwanamke. Mithali 4:23. Mithali 4:23 inasema, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Ukirudi mwanzo, ninazungumza habari za uwekezaji wa Mungu ndani ya mwanamke. Mwanamke huyo ambaye anawekezwa vitu ndani yake anao moyo. Na asili ya moyo ni kupokea mambo mazuri, sio mabaya. Moyo haukuumbiwa kupokea taarifa mbaya. Moyo uliumbiwa kupokea mambo mazuri. Na ndio maana moyo ukipokea taarifa mbaya, mapigo ya moyo yanaanza kufanya ndi ndi. Sijui kwenu, kwangu mimi huwa inatokea hivyo. Ndi ndi, mpaka hapo unaanza kupona panafanya ti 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 ti. Kwa sababu gani? Umepewa taarifa ambayo haikuumbiwa hivyo. Imepewa kitu ambacho ni tofauti. Moyo unapenda vitu vizuri tu, sio vitu vibaya. Sasa wewe kama mwanamke ambaye ni injini ndani ya nyumba yako, come on. Wewe ni injini ndani ya nyumba yako. Lakini ninapomzungumzia mwanamke, sio lazima awe ameolewa. Hata kama haujaolewa, nasema hivi, wewe ni injini.
Amen.
Juu ya familia yako ni injini wewe, maadamu unaitwa mwanamke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inatuambia linda moyo kuliko kila kitu unachokilinda, kwa sababu huko zinatoka nini? Chemchemi za uzima. Mwanamke kwa sababu alikuwa bado hajaijua nafasi yake, hajajitambua yeye ni nani, akajikuta ya kwamba ameuachia moyo, Ingia wapangaji, vikaingia vitu vya kumuumiza, vikaingia vitu vya kumletea uchungu. Mwanamke akaanza kujikuta hawezi tena kwenda mbele, maisha hayawezekani tena. Sasa tunapomzungumzia mwanamke, ni yule ambaye anaijua mipaka yake, na kwa sababu anaijua mipaka yake, anaitunza na kuilinda ile mipaka yake, ili uvamizi wa namna yoyote usije ukaingia na kuharibu mipaka ya kwake. Maana mtu akipita akipenya tu kwenye mpaka wako, uharibifu unaingia. Uharibifu unaingia. Mungu amemwamini mtu anaitwa mwanamke sana, kwamba anaweza akamsaidia huyu mwanaume katika ule udhaifu ambao Mungu aliuona, katika yale mapungufu ambayo Mungu aliyaona, akamsaidia ili huyu mwanaume akaweza kwenda vizuri. Sikia nikwambie watu wa Mungu, mwanamke asipokaa vizuri, taifa haliwezi kwenda mahali panapotakiwa. Mwanamke asipokaa vizuri, kanisa haliwezi kwenda mahali linapotakiwa. Anayetegemewa hapo ni mtu anaitwa mwanamke. Kwa nini? Kwa ajili ya ule uwekezaji ambao Mungu ameuweka ndani. Lakini ule uwekezaji unahitaji sana sana moyo wako. Unahitaji sana moyo. Ndio maana unaambiwa ulinde moyo kuliko vyote unavyovilinda. Moyo ukiguswa umekwisha mwanamke. Nilitembea mahali fulani nikasema hivi, moyo wako sio dustbin. Moyo wako sio la kutupiwa takataka. Moyo wako sio tambara la deki la mtu kulichukua na kuanza kusafishia safishia mahali popote anapolitaka alafu akaliweka hapo. Sio moyo wako. Sio moyo wako. Moyo wako sio shimo la uchafu. Moyo wako ni madhabahu ya Mungu. Moyo wako ni kibebeo cha imani. Moyo wako ndio uzima wako. Moyo wako ndio mashine. Linda moyo wako mwanamke. Asitokee mtu akaufanya moyo wako kuwa dampo. Na ili moyo uwe dampo, inakuhusu wewe. Wala sio habari ya kwamba huyu kaniumiza sana, huyu kanitesa sana. Maadamu tupo duniani, maumivu lazima. Maadamu uko duniani, makwazo lazima. Kama alikwazwa Yesu, sembuse wewe. Who are you by the way? Who are you? Walimkwaza mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, asiyejua kutenda dhambi. Sembuse wewe unayetenda dhambi, unayekosea. Maana tupo chini ya jua, makwazo lazima yawepo. Lakini ili haya makwazo uyapuuzie, inakuhusu wewe, sio mchungaji. Nasema inakuhusu wewe, sio mume wako. Hakuna mtu anaweza kuutunza moyo wako. Wa kuulinda moyo ni wewe. Biblia haijaniambia ewe mwanamke lindiwa moyo na mwanaume. Imeniambia linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Haijaniambia mchungaji aulinde moyo wangu, haijaniambia watoto waulinde moyo wangu. Moyo unalindwa na mimi mwenyewe. Mchungaji ni mwanadamu, mtume ni mwanadamu, nabii ni mwanadamu. Anaweza kukosea wakati wowote. Anaweza akakujibu neno baya na moyo ukaumia. Usiruhusu. Usiruhusu. Neno la Mungu linasema iweni na hasira, Ya mtu. Uchungu unakupotezea dira. Uchungu unaondoa yani ile hali ya kufocus kwenye kitu unachokifanya. Uchungu unaziba masikio ya ndani na masikio ya mwilini. Nasema uchungu. Uchungu unakufanya mwili uchakae kabla ya wakati. Uchungu unakufanya wewe uzeeke sana, uonekane ni bibi wakati ni msichana wa miaka 30. Uchungu. Uchungu. Hakuna kitu kibaya kinatesa mwanadamu kama uchungu. Uchungu unapoteza muda. Uchungu unakupotezea muda. Uchungu badala ya kwenda mbele unakurudisha nyuma. Uchungu. Nasema uchungu. Nazungumzia uchungu. Tutakuwa na muda hapa wa kushughulikia masuala ya uchungu ambayo yameketi ndani ya moyo wa mwanamke, yamemkandamiza mwanamke kiasi kwamba urembo wake wote hauonekani, uzuri wake wote hauonekani. Nini uchungu?
Amen.
Fungua na mimi kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 6. Kutoka sura ya 6. Nitaomba utaisoma yote, lakini hebu ngoja nisome ule mstari wa kwanza mpaka wa 9 pale. Biblia inaniambia, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakikana kwao, tena nimelithibitisha agano langu nao ili kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanaumwa. Wanaumwa moyo, sio wanaumwa malaria, sio wanaumwa kansa, wanaumwa moyo kutokana na mateso makali waliokuwa wakiyapata kutoka kwa Farao. Sasa Mungu anamwambia Musa, nimesikia kilio chao, nimesikia mateso yao, nenda kawaambie. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 6 anasema, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mzigo wa Misri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Jehova Mungu wenu niwatoae mtoke chini ya mzigo ya Misri. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahim na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu. Mimi ni Jehova. Mungu anampa maagizo Musa ya kwenda kuwaambia watu wanaoumwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajitambulisha. Kawaambie mimi ndio baba yao. Mimi ndiye Mungu wa Israeli. Mimi ndiye Mungu wa baba yao Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Anawaambia mimi ndiye Mungu ambaye ninafanya mambo makubwa. Musa, nenda kawaambie hawa watu nitawaokoa. Sikia watu wanaoumwa moyo wenye uchungu wanachomjibu Musa. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza. Mtu anayeumwa moyo huwa hasikii. Mtu anayeumwa moyo hata akipewa ushauri hashauriki. Mtu anayeumwa moyo hata fundisho hafundishiki. Utamalizia mwenyewe hapo chini. Tunaweza tukawa tunapaza sauti hapa, lakini moyo wako unaumwa. Uchungu umeingia ndani. Karibu mtumishi. Moyo unauma. Uchungu ni mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri anasimama anahubiri. Bwana, ili jambo achilia. Ili jambo hili liache. Hujui tu wewe. Unasema tu. Kuna mmoja akanijia inbox wakati zile clip zinatembea. Akaniambia, unapata wapi ujasiri wa kuongea maneno kama hayo? Ungeaishi haya mambo ndio ungesema hicho unachokisema. Nikamwambia usilolijua Ni kama usiku wa giza. Nikamwambia, nikachukua ile clip ile, nikamrudishia tena. Alafu nikamwambia ishi hapa. Ishi hapa. Akaniambia unajua mtumishi uelewi wewe. Nikamwambia hatukisemi kitu tusichokijua. Tunakisema kitu tunachokijua. Ukiona tumesimama hapa tunahubiri na mbwembwe zote, ujua kuna mahali tumetoka, kuna maisha tumeyaishi, kuna mambo tumepambana nayo. Tukatembea kwa kulia, lakini ikafika mahali Yesu akafuta machozi, akasema Betty, simama, jikung'ute mavumbi, chapa mwendo, kawaambie wanawake, kawaambie wamama, kawaambie mabinti ya kwamba inawezekana. Na nakwambia siku ya leo ya kwamba inawezekana. Unaweza ukajiona umekaa kwenye kiti cha moto. Tulikalia hivyo viti na bado tumetoka tukiwa salama. Unaweza ukajiona ya kwamba uko mahali ambapo akili inachanganyikiwa. Nimekuja kukwambia usichanganyikiwe. Nimekuja kukwambia usichanganyikiwe. Yuko mfalme wa wafalme asiyeshindwa na jambo lolote. Anaweza kukutoa hapo mahali ulipo. Wana wa Israeli hawakutaka kusikia kwa ajili ya uchungu wa moyo. Mungu anamwambia Musa waelekeze, kama ambavyo tunawaambia saizi kwamba msijali. God is in control. Control. Leo naongea Kiingereza, nimewambia upako umenishukia wa Kiingereza. Yaani Mungu yuko kushughulikia mambo yako. Usiogope. Kuna mtu hapa ananijibu unasema tu. Ndio maana nakwambia uchungu ndani yako kukaa au kuendelea kutoka inakuhusu wewe. Haihusu mtumishi wa Mungu. Inakuhusu wewe. Huo uchungu kutoka au kuendelea kukaa. Nakwambia inakuhusu wewe. Mchana wa leo nimekuja kukwambia umetembea ndani ya huo uchungu kwa miaka mingi. Sasa imetosha. Imefika mahali Yesu anakwambia usilie tena. Usilie tena. Yesu ameshuka kukwambia usiogope. Ameteremka kukwambia usiondoke kwenye nyumba yako. Kalia hicho kiti. Tena kaa, weka makalio yako vizuri. Nasema hivi, kaa kunja na nne. Wanakyusa wanakuambia full kuilekesia. Yaani jiachie. Simnipe kiti. Simnipe kiti. Iki hapa mtumishi. Iki hapa, iki. Haleluya. Kaa kwenye ndoa yako mwanamke, kaa. Nasema kaa. Nakwambia kaa mwanamke. Kunja na nne. Starehe, furahi. Usiogope, usiteteleke. Naomba maji. Naomba maji. Niko ndani ya ndoa yangu. Haleluya. Haleluya. Nakwambia hivi, uchungu ukitaka ukae ndani yako unakuhusu wewe. Nimekataa uchungu. Mtoto anavuta bangi, nimekaa.
Maji ya uzima.
Haleluya. Nikisha kunywa haya maji, nikisha kunywa haya maji, kifuatacho ITV. Nikisha kunywa maji, kifuatacho ITV. Kifuatacho, haleluya. Nimekunywa maji, nimeshiba, nimeburudika. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Wewe Mungu uliyenipa watoto, uliyesema utaleta watoto, hakuna awezaye kuzuia watoto kutoka ndani ya tumbo langu. Baba, umesema ya kwamba utawafundisha watoto wangu na amani yao itakuwa ni nyingi. Baba, ninamchukua mtoto huyu, ninamleta mbele zako. Haleluya.
Yesu amerudi. Ha, amerudi, eti amerudi. Mwanamke unatoa machozi, amerudi. Huo ni utoto, huo ni utoto, huo ni utoto. Amka mwanamke, amka. Toka kwenye usingizi. Haleluya. Haleluya. Amerudi saa 9. Amerudi saa 8. Amerudi. Amerudi. Hajaliwa na simba. Amerudi. Mwanamke amemwachia kule. Amerudi. Nauliza, amerudi. Hajakamatwa, amerudi. Unalia nini wewe? Kwa kadri unavyolia limoyo linazidi kukandamizwa pa. Shetani anakuambia subiri. Kesho. Jana si alirudi saa 9. Kesho anarudi saa 10. Jamani. Baba Joni, Baba Joni. Kwa nini unataka kuniua? Atakuua. Nakwambia atakuua. Maana hilo neno umelisema mwenyewe, kwa nini unataka kuniua? Atakuua. Kesho kutwa anarudi saa 12. Tena sasa hiyo saa 12 anakuja mdomo umejaa lipstiki. Haleluya! Mimi naondoka. Mimi, yani wewe baba, mimi naondoka. Ondoka. Ondoka. Bandika, bandua. Bandika. Unamchezea mwanaume wewe. Mwanaume anahitajika apate mwanamke ambaye ni nganga lingungu. Mwanaume anatakiwa ampate mwanamke mcha Mungu. Mwanaume anatakiwa ampate mwanamke mwenye akili timamu. Mwanaume anatakiwa ampate mwanamke anayeona mbali. Yaani wewe nenda kakae wiki nzima. Haleluya. Yaani tena anakuwa amenipa muda mzuri wa kutafuta hela. Amenipa muda mzuri wa kufanya ujasiriamali. Yaani hapo ndio nitaenda, nitafanya biashara, nitazalisha kweli. Vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo. Wewe nini? Unajua huyu baba sasa hivi amebadilika. Sio yule. Kwa hiyo tukusaidiaje? Tukusaidiaje na wewe ndio msaidizi? Nauliza swali, tukusaidiaje? Kabadilika, mbadilishe. Mbadilishe. Nguvu iko ndani yako. Uwezo uko ndani yako. Maisha huyo mwanaume. Uchungu, uchungu, uchungu. Uchungu unasababisha kutokusikia. Huwezi ukasikia la Mungu. Huwezi. Alafu usifikiri Mungu anashuka kutoka mbinguni. Mungu ni huyo uliyekaa naye hapo. Nasema hivi. Unaelewa lile andiko linalosema ninyi ndinyi miungu? Unalielewa hilo andiko? Martha, you are a god. Josephine, you are a god. I'm a god. Yaani mimi ni Mungu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakuja kukushauri unapopitia mapito, msikilize. Ni Mungu anakuja kusema na wewe. Uliwahi kuona Mungu ameshuka wapi? Anakuambia tu duniani, yani mahali pa kuweka tu miguu. Miguu tu. Hapa mtoshi. Alivyo mkubwa, unataka ashuke Mungu wa wapi? Nimekuja kukutia hasira mwanamke. Nyanyuka mahali ulipokaa. Kung'uta mavumbi. Toka kwenye usingizi.
Chini ya jua? Kuna jipya? Zilipendwa zote hizo, zilipendwa. Neno peke yake ni jipya kila siku. Asubuhi, mchana na jioni, neno ni jipya. Linapoachiliwa ndani ya maisha yako linakuhuisha kwa upya. Usiniletee habari za watu mimi hapa. Usiniletee habari hizo. Unashindwa nini mtu wa Mungu? Unakwama wapi? Pastor Flora, unakuta mwanamke alikuwa mnene kama Betty. Come here Martha. Martha, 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 Martha. Utakuwa mfano wangu ulio hai, sio wewe, yuko Martha yule mwingine. Mtu alikuwa mnene hapa kama Betty. Siku zinavyokwenda anapukutika tu. Anapukutika tu. Unakutana naye unampisha. Haumsalimii. Haumjui huyu. Anakwambia Betty, mbona unanipita unisalimii? Naambia yeye, jamani, mpendwa, za siku nzuri. Sasa na mimi najibalaguza. Watoto hawajambo. Najua tu umenisahau. Mimi ni Martha. Martha? Martha gani? Nasema ha, wewe ni Martha. Anasema usinishangae mapito. Neno. Mapito. Mapito mnayapa majina makubwa kuliko jina la Mungu. Yaache yaje mapito, yaache yaje. Yanatutengenezea msuri, yanatuongezea imani, yanatupeleka mbele zaidi. Yaache yaje. Yaache yaje. Ndio maana nakwambia Mungu amenituma kutengeneza jeshi. Mwanamke ambaye komando, mwanamke ambaye mwanajeshi. Acha lije. Njoo ujavyo. Njoo ujavyo. Utanikuta hapa. Nimebeba jina. Nasema nimebeba jina linalopita majina yote ulimwenguni. Unakuja na sera gani? Kwa mfano, fika mahali mwambie shetani usitufokee. Shetani usitufokee. Wakati mwingine mtoto anarudi amelewa pombe, mwambie shetani usinifokee juu ya Samueli. Mwambie shetani usinifokee juu ya Sara. Ninayo funguo nimepewa ya kufunga na kufungua. Nina hasira ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Nina hasira ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Sitamani kuona mwanamke analia. Mwanamke, Yesu anakuambia amka. Anataka uondoke kutoka katika huo uchungu. Fungua na mimi kitabu cha Isaya. Fungua na mimi kitabu cha Isaya. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho mwenye nguvu. Hallelujah. Fungua na mimi kitabu cha Isaya. Roho Mtakatifu nikumbushe. Isaya 40. Isaya 40. Mstari wa kwanza, mstari wa pili. Wakati naendelea kuomba, nalia na mwanamke. Unajua kuna kipindi utanikuta chumbani mwangu nalia, mwili umejaa jasho. Mtu anajua huyu mtu ana pito gani. Sina pito isipokuwa nimembeba mwanamke. Ni kama nina mimba nataka kuzaa. Nasikia uchungu mkubwa sana. Nalia kwa habari ya mwanamke. Wakati naendelea kulia na mwanamke, ukadondoka mstari huu wa Isaya 40 mstari wa kwanza. Ni kipindi nikiwa najiandaa kuja hapa. Ukasema hivi, Betty, watulize mioyo. Watulize mioyo watu wangu. Asema Mungu. Sema na moyo wa mwanamke. Sema na moyo wa mwanamke kuwa vita yake imekwisha. Amenituma niseme na moyo wako ya kwamba vita yako imekwisha.
Biashara, sielewi kama ni vita ya watoto. Neno moja nimetumwa kukwambia, vita yako imekwisha. Vita yako imekwisha.
Amen.
Usilie tena. Usilie tena.
Amen.
Haijalishi mwanaume huyo ni mlevi, anakushikia hata upanga. Akitoka huko amelewa, anakushikia upanga. Nakwambia mwanamke, vita yako imekwisha. Maadamu umekanyaga kwenye ardhi hii, maadamu umeshuka mahali hapa, Yesu anasema nikwambia ya kwamba vita yako
Amen. Amen.
huwezi ukawa injini kama ndani yako kumeharibika. Kuna watu kwa makusudi kamili wanachukua chumvi wanaenda kuimwaga kwenye injini yangu ili injini yangu ife. Nasema hivi, ilikuwa ni jana, sio leo. Ulichukua chumvi jana ukaweka ndani ya injini, injini ikafa. Na sasa maadamu injini yangu imetengenezwa, hehehe, nakwambia ninainuka kama simba jike ninayetafuta mawindo.
Hauli kibudu.
Sili kibudu. Haleluya. Tengeneza moyo. Tengeneza moyo. Tengeneza moyo. Moyo ukiwa salama, Mungu atazungumza, utamsikia. Moyo ukiwa salama, utakula chakula, utashiba. Moyo ukiwa salama, utafanya biashara, itakwenda. Moyo ukiwa mbovu, hakuna biashara inakwenda, kwa sababu akili yako haifanyi kazi. Moyo ukiwa mbovu, hakuna mavazi utavaa ukapendeza. Mwili umekongoroka, hakuna mtu wa kukutunzia moyo zaidi yako na Mungu aliyeko mbinguni. Kuna vijana wameumiza mioyo ya mabinti zetu, wamefika mahali mabinti zetu wameshindwa hata kusoma.
Sana.
Mabinti tunyoshiane mikono. Nasema hivi, vita yenu imekwisha. Vita yenu imekwisha. Labda wewe tu ukubali kuyapokea hayo mambo. Jamani, napigiwa simu na binti mmoja. Leo ni kama siku ya 4. Yaani tunaomba asubuhi, mchana, jioni. Pole watumishi wa Mungu. Siku wakati mwingine Pastor Martha, Mungu hakuelewi, yani hakujibu, naomba namwambia Mungu nakumbuka na yale maji yaliyokumwagikia. Haleluya.
Amen.
Huyo binti ananipigia simu asubuhi, mama tuombe. Mchana mama tuombe. Jioni mama tuombe. Jana nimemtolea uvivu. Nikamwambia hivi ina maana kama mimi sipo itakuweje mtoto wangu? Simjui hata kwa sura. Nitaomba mama, nitaomba. Ni issue za mahusiano. Nikamwambia sasa kwa nini usiombe saa hii? Anapiga simu saa 4 usiku, anapiga simu saa 6, anapiga simu. Yaani hata anavyokuja leo amepiga simu. Mungu hataki hivyo vitu.
Ndio.
Mungu anataka ujue kujisimamia. Mungu anataka ujue namna ya kujiendesha. Kwa sababu wewe ndio injini yenyewe. Wewe ndio injini mwanamke. Nani akuendeshe maisha yako?
Hakuna.
Nani?
Kila mtu anabeba mzigo.
Naambia na sasa hivi mkisema mtumishi niombee, amen, nitakuombea. Mtumishi naye na mambo. Halo? Yaani unakuta mtumishi anadaiwa kodi ya nyumba. Mikopo, mikopo, mtumishi imemzunguka naye anataka mikopo iondoke. Mtumishi naye, mtumishi niombee, mtumishi anakwambia amen, tutaomba, tuko pamoja. Usikubali huo mtindo wa kuombewa ombewa. Unatakiwa uanze kujiombea.
Mafuta yakolee usoni. Natamani upake poda ikae vizuri usoni. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua ukiwa na uchungu unapikaga hata chakula kibichi? Utaalamu unapotea. Uchungu. Hakuna utulivu. Hivi unajua ukiwa na uchungu mwanafunzi masomo hayaingii? Masomo hayapandi. Uchungu. Hivi unajua ukiwa na uchungu wewe haupendeki? Hujanisikia? Hujanisikia. Nasema hivi hujanisikia. Ukiwa na uchungu kibali kinaondoka.
Yeah.
Maana uchungu ni dhambi. Nasema hivi uchungu ni dhambi. Tumeambiwa hivi tuwe na uchungu, tuwe na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiku usifike ukiwa una uchungu moyoni. Uchungu ni dhambi. Alafu nikiwa na uchungu na wewe Teddy, nitakuombeaje? Uchungu unazalisha chuki.
Sana.
Ukiwa na uchungu na mume wako utamchukia. Ukiwa na uchungu na mtoto wako utamchukia. Unazalisha chuki, uchungu. Mimi sipendwi, watu hawanipendi. Wanakupendaje wakati wote wewe umenuna? Kwa ajili ya uchungu. Uchungu unapoteza tabasamu kwenye uso. Kwani vipi jamani? Hatukuzaliwa tuje kukaa na mauchungu moyoni. Hatukuzaliwa tuje kukaa na mauchungu moyoni. Tupa kule uchungu.
Amina.
Yesu anautaka moyo wako. Ana kazi na wewe.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Ana vitu na wewe.
Amen.
Hivi unajua hapo ulipo una vipawa vya aina tofauti tofauti, havionekani kwa ajili ya uchungu. Alafu niwaambie kitu, eti unamuonea uchungu mtoto wa mwenzio. Mtoto wa mwenzio unamuonea uchungu.
Akifaulu.
Yesu amekuja kukwambia vita yako imekwisha. Tutautapika huu uchungu.
Hallelujah.
Tutakuwa na maombi hapa ya kata funua. Kata?
Kata funua.
Nimesema hivi, hatutaki mbwembwe madhabahuni.
Ndio.
Hatutaki vituko madhabahuni.
Yes.
Tunataka kumuopoa mwanamke ambaye anazama. Tumuopoe kutoka kwenye kina cha maji. Tutasimama kuomba hapa. Namaanisha kuomba. Unaweza kuwa unaenda kwenye semina ambazo hawaombaji. Lakini kama unakuja hapa, jua lazima utakuwa ni mtu unayetakiwa kuomba.
Hallelujah.
Kwa sababu natamani hata saa 8 za usiku likikutokea na kukutokea, usinyanyue simu kumpigia jirani, bali piga simu mbinguni, kwa sababu ukipiga simu kwa jirani anakuambia mtumiaji wa simu unayemtafuta hapatikani kwa sasa, lakini simu ya mbinguni iko on 24. Hallelujah. Hallelujah. Ifike mahali laini yako ya mbingu iko wazi wakati wote. Ifike mahali connection yako na Roho Mtakatifu ina connect 24 hours. Hata ikitokea vita usiku wa manane, unasimama ngunguli ngangale, ngunguli ngangale, unamwambia shetani njoo tuwemo. Yes, nimepata taarifa. Sikia, nimetoka kwenye semina tarehe 1, nimekaa wiki moja, nikapigiwa simu na mtumishi mmoja. Kapiga sana, nakumbuka nilikuwa kwenye maombi. Nilipomaliza maombi, nimekuta missed call kama 10. Nikampigia, nikamwambia mtumishi, pole, naona umenitafuta. Anasema mtumishi omba. Namwambia nini? Ananiuliza watoto wako wapi? Namwambia watoto wako shule. Anasema omba. Nikasema ongea. Anasema nimeota ndoto, umeletewa taarifa mbaya Sijaambiwa ni mtoto yupi, lakini mara baada ya ile taarifa ukapigwa stroke, ukashindwa kuhimili kishindo cha taarifa ulioletewa. Mtumishi omba. Nikamwambia asante. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona taarifa imekuja, vita imekwisha. Ukiona taarifa imekuja, nasema vita imekwisha. Yaani Mungu anakwambia hivi, wewe mwanamke wa Kiebrania unayezaa pasipo kuzalishwa, liko bomu limetegeshwa kwa watoto, liko bomu limetegeshwa kwa Samuel, liko bomu limetegeshwa kwa Sara. Mwanamke, peleka mbali shuka, acha kitanda chako, anza kuomba, ombea uzao wako. Liko bomu limetegeshwa, karibu linalipuka, beki omba. Kwa sababu usipolipua ili bomu kabla litakulipua, litakumaliza. Shetani anajua kunifahamu, anajuta, anajuta. Nasema hivi, anajuta kunifahamu. Nikamwambia shetani, usinifoke. Hujawahi kuumba shetani. Nikamwambia hujawahi kujua kuweka hata unywele, hata ukucha. Shetani nikamwambia hujui kuzaa wewe. Mimi ndio ninayejua kuzaa. Haijalishi hivi vikao vimekaliwa kuzimu, haijalishi hivi vikao vimekaliwa kwenye miti mikubwa. Nikamwambia shetani, nimekuja. Nikamwambia nimekuja. Huwa naachilia kitanda saa 9. Saa 9. Nikamwambia umegusa moto. Ninampiga ise. Ninampiga. Na nitaendelea kumpiga. Kwa sababu watoto ni wa kwetu, sio wa kwake. Kwa nini anagaragaza watoto wetu? Kwa nini anachezea watoto wetu? Kuna vita moja ikatokea baada ya kunishindwa mimi, wakaenda kwa binti yangu wa kike. Napigiwa simu. Mama Serafin, yes. Tunakuomba shuleni. Kuna vitu tushirikiane. Nikaenda. Naenda. Wananiambia habari za mtoto wangu. Kuna historia gani huko kwenye familia yenu? Nikasema bwana, mimi ni mtu mzima, niambieni. Nini kimetokea? Mnatafuta historia saa hizi? Niitieni mtoto. Kama kuna shida leteni mtoto. Binti yangu anakuja. Amechanjwa uso mzima. Chale. Alafu aliwekwa X kama 3 kwenye paji la uso. Chale za X hivi. X kwenye paji la uso. Nikasema hivi, naomba niombe. Tuko ofisini, sina neno. Naomba niombe. Si mmekaona katoto kangu kwanza kalivyo karembo. Alafu shetani anakwenda anakuwekea X. X. Kachanja, unajua kuchanja? Mtoto chale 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 chale. Najaribu kumhoji maswali kwamba wewe ulikutana na nini usiku? Umelala? Anasema ndio mama, nimelala, lakini usingizi ulikuwa wa mangamngam, wa mangamngam, nilikuwa nashtuka shtuka. Tukaomba. Nilivyoomba nikamwita mtumishi mmoja wa Mungu. Masai yule kule nyuma kule. Yule kule Masai Joseph yule kule. Nikamwambia mtumishi, kuna kazi tumepewa. Akapandisha faster faster. Akaja, tuna chumba chetu kiko pale chini. Tulimtwanga shetani kisawa sawa. Alafu nikamwambia shetani, huijui leba, huijui. Uchungu wa mtoto anaujua mzazi. Mzazi mwenyewe ni mama, sio baba.
Hallelujah.
Maana wakati umeibeba ile mimba unahangaika nayo, mwanaume hakukusaidia kusikia kichefuchefu, kutapika. Mwanaume hakukusaidia wakati unaimba lugha zote, umeongea lugha zenu, yani lugha zote zimeshindwa. Mwanaume pole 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 hakukusaidia. Uchungu wa mtoto anaujua mama. Tukadua pale na Jose, tukamlalua pale shetani. Tukamwambia shetani, Umeingia choo. Kwangu aliingia cha kiume. Mimi si mwanamke. Nikamwambia umeingia choo cha kiume shetani. Chezea mtu mwingine lakini sio hapa. Tulimchapa shetani, alichapika kisawasawa. Mtoto wangu hana kovu. Mtoto wangu hana alama. Na hata yale maandishi aliyoyatamka akiwa na chanja chale. Tunaambiwaga hivi, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kamwe. Na kila ulimi unaoinuka tutauhukumu kuwa mkosa na kuongezea sentensi nyingine. Yamkini watu waliokuzunguka wanaongea mabaya juu ya watoto wako, wanaongea mabaya juu ya mume wako, watamkia ya kwamba iko hila nyingi sana ndani ya moyo wa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Shetani, tusitishane. Nikwambie kitu kingine, hupambani na jirani yako, hupambani na mama mkwe wako, hupambani na mume wako, tunapambana na shetani.
Ndio.
Ndio maana namwambia asitufoke, hana mamlaka. Aka kamsemo nako kazuri. Tumekuvua madaraka shetani, tumekuvua mamlaka shetani, usitufokee. Wanaweza wakakuletea vya kukutisha, wakakuandaa kwa waganga wa kienyeji. Hakuna nguvu juu ya mganga wa kienyeji. Nakwambia hana nguvu mganga wa kienyeji.
Hallelujah, my God.
Waliwahi kunitumia mimi njiwa. Unawajua njiwa? Wale ndege wale. Haleluya. Unajua wanapambana, wanapambana. Kila kona wanayoingia mwanamke nimeweka msuli. Kila wanapoingia mwanamke nimeweka msuli. Wakasema ngoja tuingie kwenye kajumba kake. Wakaingia taratibu, wakaniletea kanjiwa keupe kako jikoni, kazuri. Wamekapaka damu. Wamekapaka damu. Ilikuwa ni wiki mbili tu toka mume wangu afariki. Wamekuja kuniletea tangazo la pili ya kwamba iko damu itamwagika. Nilikuwa na wanawake wacha Mungu, wanawake mashoka ya Bwana. Nilikuwa na wanawake majembe. Wakaitana. Mimi bado nimekaa chini na tafakari, naanzaje haya maisha, natokaje huko nje? Wakaitana wale wamama, njoo bwana. Wanaenda, kanjiwa kalikuwa kazuri keupe. Unajua njiwa wana macho mazuri. Wamempaka damu. Akachukuliwa yule njiwa, wakaja naye sebleni. Unajua wanakuja naye sebleni, wanaimba, wamemshikilia njiwa, wanasema Yesu amejitwalia mateka, Yesu amejitwalia mateka. Yuko mwanamke mmoja nampenda sana, Mama Mnai, yeye ameshikilia sufuria na fimbo, anapiga ngoma ta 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 ta. Unajua wanaimba wanacheza. Mimi nimeshtuka, ni nini? Wanasema wametutumia salamu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu. Hawavumi lakini wamo. Wakasema wametuletea salamu. Njiwa ni mtoa taarifa. Wao huwa hawaji physically. Wakija physically unawalarua. Wakija physically unawameza. Hawajagi physically. Na kama mtu kweli anajijua yeye ana nguvu, kwa nini atumie paka? Kwa nini atumie njiwa? Kwa nini atumie bundi? Njoo! Njoo, njoo tuonane ana kwa ana. Usiogope mchawi. Kwa nini anakuja kwako kama bundi? Kwa nini anakuja kwako usiku? Tuonane mchana peupe.
Aha.
Njoo niroge, njoo.
Point, point. Wow.
Yaani hili ni tangazo nalitoa hata hapa.
Hallelujah.
Anga hili lisikie. Na waje. Hatuogopi wachawi.
Tunaimba tunacheza. Tunaimba tunacheza. Kanjiwa wakati mwingine wanakashika bawa moja, kanahangaika. Tulivyomaliza tukamsifu Mungu. Tukamwadhimisha Mungu. Unajua yako yale maombi ya kumwadhimisha Mungu.
Ndio.
Wewe ni Mungu. Hakuna aliye kama wewe.
Hallelujah.
Wewe ni Mungu unayejua kututegulia mitego. Wewe ni Mungu usiyetutoa kuwa mateka. Wewe ni Mungu unayefundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Tunakuadhimisha. Kanjiwa kako tu kamechanganyikiwa. Tulivyomaliza kazi kikawa kitoweo. Kisu kiko wapi? Shingo ikakatwa. Nyonyoa manyoya. Moto uko wapi? Banika, lete ndimu, lete vitunguu saumu, lete tangawizi. Tukabanika kale kanjiwa. Bahati mbaya kalikuwa kadogo, alafu sisi tulikuwa wengi. Kwa hiyo mwenye kuchukua kapaja, alafu kapaja kanjiwa kadogo. Tulikula yule njiwa. Huyu ni mwanamke anayejitambua.
Bariki aongezeke.
Huyu ni mwanamke anayejielewa, aliyekataa kukandamizwa na mauchungu.
Hallelujah, hallelujah.
Nikwambie kitu. Kumbuka nilikuwa nimetoka kwenye msiba na wiki mbili. Unaweza ukaelewa moyo wangu ulikuweje? Unaweza ukajua. Lakini ni huyo huyo mwanamke. Na bahati mbaya mimi mume wangu hakufa tu kusema kufa. Alichinjwa. Ghafla. Kufumba na kufumbua. Yule la Azizi hayupo. Yule umpendaye hayupo. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tunatoka hapa. Katangulia na gari lake, mimi niko nyuma. Tumeachana Tabata relini. Dakika 40 zifuatazo naletewa taarifa, mume wako amepiga risasi. Ndani ya wiki mbili naletewa njiwa ndani ya nyumba. Amepakwa damu. Nawaambia mkiona tunasimama tunawaambia Yesu anaweza, tunamaanisha kitu tunachofundisha. Tunamaanisha ya kwamba Mungu anaweza. Tunamaanisha ya kwamba Mungu anatosha. Usipeleke machozi kwa mwanadamu, peleka machozi kwa Simba wa kabila la Yuda. Ujue saa hiyo ningekuwa tunasema wananionea mimi, wameua mume wangu, wanataka kuniua na mimi, wanataka kuua na watoto wangu. Shetani hana huruma na wewe. Shetani yaani anapoyaona machozi yako ndio anafurahia. Yaani anajisikia vizuri. Yaani shetani anapoona kwamba hauogi hata kuoga, yaani anajisikia vizuri. Anavyoona kwamba unashindwa. Unajua ukiwa na uchungu hata kufikiri huwezi. Kwa hiyo kama huwezi kufikiri, huwezi hata kufanya biashara. Akili imekamatwa. Kuna mtu nasema naye. Kuna shuhuda nyingine huwa hatuzitoi toi. Ukiona tumezitoa, kuna mtu anavushwa. Kuna mtu anavushwa. Nasema kuna mtu anavushwa. Hatulii. Usimpe shetani machozi yako. Mpe Mungu machozi yako. Tumetoka hapo tumekaa kidogo, mara wameenda kuweka bonge la tunguli kwenye kaburi. Fungwa kitambaa cheusi kina mafundo ya kutosha, mafundo ya kueleweka. Naona walinichola kwenye ramani wakasema huyu mwanamke leo atakuja hapa. Nikakuta lile kitu limefichwa hapo chini. Wakati tunaendelea pale kutoatoa uchafu, kijana wangu ananiambia, mama, hiki kitu sielewi, navuta kitoki, navuta kitoki. Nasogea nikasema no, hiki sio kitu cha kawaida. Lete jembe. Tukatafuta jembe pale, likapatikana, tukafungua.
Nilivyoliona likawa nilizinga kidogo. Ndani nikasikia hiki kitu sio cha kufanya mwenyewe. Tafuta nguvu. Ongeza nguvu. Nikachukua ndoo nikalitumbukiza ndani ya ndoo. Mtumishi, si usimame tu kule. Simama wapungie wanawake mikono huku. Lile ni jembe la Bwana. Haleluya. Haleluya. Nikachukua simu tata tata tata, nikamwambia mtumishi tukutane nyumbani. Kuna nini mama? Nikamwambia kuna kazi nyingine tumepewa. Kijana huyu ni mtii kweli. Ujue anatoka huku mpaka niliko sasa hivi ni mbali. Akaja faster, tukakutana nyumbani. Kijana niliye naye anaogopa gari litaanguka, maana tumebeba mzinga. Na lile likitu kabla hatujaingiza kwenye gari, nikasema Yesu, naijua nguvu ya damu. Tunajizindika kwa damu ya Yesu. Hakuna madhara yoyote yatakayotupata hapa. Mzigo unatema, maisha anza kuoza. Mwanangu alivyonitua tu nyumbani, alikimbia mbio hizo. Alisema sitaki ushahidi. Aliniambia mama, sitaki ushahidi. Mtumishi wa Mungu akaja. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Tukaungurumisha, tukaungurumisha. Unajua, ngoja nikwambie. Wale wachawi wanavyokuja kukuloga wanatumia maneno. Na wewe unavyoenda kumlogua, yani ndio hivyo hivyo. Aha, yeye si amekublock. Sasa wewe unaenda kama kablock kwa maneno, una unblock kwa maneno ya jina la Yesu. Tukazibua. Tukazibua. Tukasema pale. Mtumishi akasema amina. Hapa tunaamini kila kitu tumemaliza. Sasa twende tukalifukie, tukalizike. Nikamwambia mtumishi, siliziki bila kufungua. Mpaka nione nini kiko ndani. Akasema mtumishi, saizi tayari tumeshamaliza. Nikamwambia yani we Masai, hata kama tumeomba, nataka kushuhudia yaliyoko ndani. Nikafungua mafundo yale, tunapofungua tunafungua, tunamwachia damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Maana unajua kila fundo linalofungwa, njoo. Sara njoo. Wewe sio mateka katika kambi ya adui. Nasema wewe sio mateka mwanangu. Ninakukomboa kwa damu ya Yesu. Ninakutakasa kwa damu ya Yesu. Wewe ni uzao mtakatifu. Wewe ni mteule wa Bwana. Wewe ni taifa la... Usiogope, usitishwe na vitisho vya shetani. Nimekuja kukwambia vita yako imekwisha. Tutasimama saa hii. Tutataka tuombe na wanawake wenye uchungu kwenye moyo. Huwezi ukawa jasiri kama ninavyokusimulia kama una uchungu ndani ya moyo. Ili uwe jasiri ni lazima uchungu uondoke. Tutaomba na wanawake wa sampuli hii wenye uchungu, na tukimaliza tunataka tumpige shetani katafunua. Aachie watoto wetu, aachie waume zetu, aachie biashara zetu, aachie uchumi wetu na chochote kinachotuhusu. Kuna wengine mko hapa, mateso makubwa ni wazazi, wanapita mahali pagumu. Sasa tunataka tutoe kwanza huo uchungu ndani. Tukishatoa huo uchungu, tuanze kuomba na